La mwisho akasema au waladin salihin yad'u lahu, au aliacha mtoto mwema, ndio ile au mtoto mwema anayemwombea dua au mwenye kumwombea dua yule marehemu. Hapa wakifika kwenye kipengele hiki, baada ya mafuhumu yao uchwara kule nyuma kuonyesha haya mengine yote kana kwamba mtu aliyekuwa hai hawezi kumnufaisha aliyekufa, mafuhumu uchwara huko nyuma. Akifika kwenye waladin salihin yad'u lahu, anasema hapa Mtume anasema mtoto mwema. Okay, mtoto mwema huyo anakuwa amekufa au yuko hai? Yuko hai. Ukienda naye vizuri anakuambia sasa kwa mujibu wa hadithi Mtume ameshafunga kwamba anayotakiwa kumwombea dua aliyetangulia mbele za haki awe ni nani? Mtoto wake. Si unaona Mtume anavyosema au waladin salihin, mtoto mwema. Naelewa vizuri maana ya darasani sasa. Kama itakuwa hivyo ndivyo, ni mtoto huyo aliyemzaa, mtoto wa kwake yeye, kama itakuwa ndo maana hiyo, itakuwa kuna tuhuma za kutuhumiwa Bwana Mtume Muhammad. Tuhuma mbili tena mbaya kashfa. Tuhuma ya kwanza, kana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajaelewa utaratibu wa kimaumbile. Hiyo ndo tuhuma ya kwanza. Kimaumbile vipi? Maana yake, kwani hakuna mtu ambaye yeye katika maisha yake mpaka anakufa hajapata mtoto? Ndio utaratibu wa kimaumbile. Mnanielewa vizuri? Swali, akifariki mtu ambaye hana mtoto anaombewa aombewi? Wazee na vijana wenzangu, tuko darasani, sipo katika hutuba kwamba idha sa'ida al-khatibu ala al-minbar thumma khataba fala yatahaddatha ahadukum wa man tahaddatha faman lagha wa man lagha fala jumata. Ya, tupo hapo, usiogope kujibu. Anaombewa aombewi mtu ambaye kafa hana mtoto? Swali, anaombewa na nani na hajaacha mtoto? Na hadithi inasema awe ameacha mtoto, na huyu hajaacha mtoto, mtoto hana kabisa. Kama anaombewa dua, anaombewa na nani? Unaelewa? Utakuta ya mafuhumu uchwara yanakwenda yanampiga pini, yanambana mwenyewe, kwa sababu kuna tuhuma za kutuhumiwa vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile hajaelewa maumbile. Pili, kuna tuhuma ya kutuhumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika upande wa utaratibu wa kifo. Yaani vile Mtume hakuelewa utaratibu wa kifo. Yaani kana kwamba tunamdhania Mtume kaelewa hivi